Wameyasema hayo muda mfupi baada ya uzinduzi wa zoezi la utoaji mikopo katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe bila riba katika vikundi vya vijana, wanawake na walemavu, ambapo shilingi milioni 94 zimetolewa kwa vikundi 90 vikiwemo vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu vilivyokopeshwa shilingi milioni 4.
Naishukuru serikali kwa kumbuka walemavu kwamba ni kundi dogo, siku za nyuma ni kama lilisahaulika, lakini kwa sasa kwa kweli serikali itazuia kwa sehemu kubwa ombaomba mitaani. Walemavu wengi wamekuwa ni ombaomba mijini, lakini watakapojiunga pamoja wakaona mafanikio ya vikundi vilivyotangulia, tutazidi kuhubiri kwamba jamani, ombaomba mwiko.
Kilichofanyika leo, tuna jumla ya vikundi 94. Tumekopesha vikundi vya wanawake 45, vikundi vya vijana 18 na vikundi vya walemavu vitatu vyenye jumla ya shilingi milioni 94. Ikiwa wanawake ni milioni 60, vijana milioni 30 na walemavu milioni 4.
Viongozi wa serikali akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Anton Mahwata na mkuu wa wilaya hiyo Ally Kasinge ambaye amefanya uzinduzi wa mikopo hiyo isiyokuwa na riba wamesisitiza matumizi sahihi ya mikopo hiyo kama ilivyoombwa ili ilete tija kwa jamii.
Mkafanye hilo ambalo mlikuwa mmekusudia, sio kakundi fulani ka vijana walikuwa hawajaoa, akipata 200,000 anaoa bibi, anaenda kulipa mahari. Halipendezi. Nenda kapeleke pale mahali ambapo ulidhani kwamba ukiwekeza hapo patakusaidia na hela za watu utazirudisha.
Kuwapatia vijana, kina mama pamoja na walemavu nguvu za kiuchumi. Tutatoa mikopo isiyokuwa na riba ili kuwajengea uwezo wenye makundi hayo.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.